Mpira ni process. Malengo yetu hatukufafanua. Malengo yetu ni tuwe timu ya kwanza kuleta kombe la Afrika Tanzania. Na tukaangalia kombe la kwanza tuanze kulichukua shirikisho, kwa sababu ili kombe mwisho wa siku usipolichukua sasa hivi, ukichukua la Afrika ile la klabu bingwa, siku ukija kuchukua shirikisho kutakuwa hakuna jipya. Ina maana hata sisi tutakuwa tunalikataa tukishachukua klabu bingwa ili tutalikataa ili kombe. Ushaelewa? Tutakuwa tunatafuta klabu bingwa dunia. Unanielewa? Sio tena shirikisho. Lakini kwa sababu kuna sababu gani ya kukimbia mbio nyingi wakati unakimbizana naye ana mbio chache, mbio ndogo, utapoteza pumzi. Kwa hiyo tumeona ni vyema tukachukua kwanza hili shirikisho, kwa sababu nao ni kombe kubwa, alafu hatujawahi kulichukua. Tumeogopa kudhalilika kama Barcelona. Leo hii Barcelona akirudi kwenye Europa anaonekana hamna kitu kwa sababu hakulichukua ili. Lakini angekuwa na utaratibu wa kulichukua kila mwaka ili Europa, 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 leo asingezalilika. Ushanielewa? Lakini hatimaye sasa hivi anakuwa anakutana na kina Manchester United, vitimu vidogo vidogo duniani. Sawa? Yanga kama Arsenal.
Sio kama PSG.
Yanga kama Arsenal. Tunavitaka kwanza hivi vikombe vidogo vidogo Afrika tukusanye, alafu tukachukua ile kombe la shirikisho. Msimu unaokuja, ndugu zangu, tunataka klabu bingwa.
Msimu unaokuja.
Tunataka klabu bingwa barani Afrika. Sasa timu ambazo zitapangwa na Yanga, vipigo vyake tunahitaji msamaha kwa Mungu kabla tujaanza kuvitoa.
Yeah, okay. Makame, kumekuwa na maneno mashabiki wa Simba wanakuambia kwamba kwa sababu Simba wako kule Tunisia, basi Simba Queen, basi waondoke Simba Queen, basi wakawasaidie ndugu zao pale Tunisia, yani watoke Simba Queen Morocco, waende wakasema wakamalize kazi kwa sababu wanafanya vizuri kimataifa kuwazidi hata kaka zao, yani Yanga.
Mimi mwenyewe nilikuwa na wazo kuhusu Simba Queen. Mechi ya Simba na Yanga ijayo ni bora tukacheza na Simba Queen, sio Simba ya kina Kanuti wanalukaluka tu. Wakina Mkude hawana mpira wote, wakina Chama si Fili. Ni vyema tukacheza hata na Simba Queen Yanga kwenye mechi ya ligi kuliko kucheza na Simba hawa ambao wanajiita senior team. Hamna kitu. Timu ina makosa kibao, timu haina mpira wowote. Sasa hivi TFF hatukubali kucheza na Simba kwa sababu Simba timu ya kawaida. Yaani kitu kilichotufanya sisi Yanga labda tusiende mbali zaidi kimataifa, klabu bingwa, ni Simba hawa.
Kwa nini?
Wanatuharibia kiwango tunapokutana. Timu nyepesi ya kawaida.
Eti mnaikamia zaidi Simba kuliko klabu zingine.
Hapana. Simba inatukamia sisi, inatafuta suluhu kila siku. Na sisi hatuijali kwa sababu sisi kwetu ni timu ya kawaida. Hivi nikiongea naongea hii watu hawajui. Hakuna timu duniani ambayo tumeifunga mara nyingi zaidi ya Simba. Yanga hakuna timu tumefunga magoli mengi duniani kama tulivyoifunga Simba.
Mnaambiwa mnaikamia Simba.
Nikisema Simba ni kisuzio cha Yanga, hakuna atakayenipinga.
Eti timu ndogo huwa inapokutana na timu kubwa huwa inakamia sana, ili mradi. Kwa hiyo Yanga wanasema kwamba Yanga ni timu ndogo kwa Simba, ndio maana inakamia sana.
Mimi ninavyojua hakuna timu ambayo kuitwa kubwa alafu kabati alisomi. Ukimuuliza Simba leo ukubwa wake uko wapi, hawezi kukujibu. Hana sifa ya kuwa timu kubwa. Timu kubwa zinapimwa kwa idadi ya vikombe ilivyo navyo. Yanga tuna makombe 28 ya ligi kuu soka Tanzania bara. Simba huko Tanzania bara, ukumbuke, ana makombe 22. Vipigo nilivyo Yanga alivyompiga Yanga, Yanga alivyompiga Simba ni zaidi ya vipigo 12 bila mpaka leo. Ukijumlisha masuluhu manini kila kitu 12. Magoli yalofungwa Simba ni zaidi ya magoli mpaka 60 mpaka 70 ambayo anadaiwa mpaka leo. Idadi ya kutoa na ukijumlisha afu kuja kuyatoa zaidi ya magoli 60. Huyu Simba ana ukubwa gani kwa Yanga?
Yanga kazaliwa mwaka 35, Simba 36. Hauwezi ukaitwa timu kubwa kwa kufika robo finali klabu bingwa. Tunataka ututhibitishie angalau medali, sio kombe. Chukua kitu cha kafu. Chukua kitu cha kafu, yani uje na kombe.
Hukubali kama Simba imewapiga bao kimataifa.
Haijatupiga.
Sio Simba hii senior tu, hadi Simba Queen kwa Yanga Princess.
Ilo tupiga bao sisi ni Zamalek, TP Mazembe, Wydad Casablanca, Raja Casablanca, RS Berkane, Al Hilal. Hizi ni timu ambazo zimetupiga bao kwa sababu zina vikombe vya Afrika. Simba ukiingia kabatini kwao kweupe, wana makombe ya mbuzi, Ndoto Cup ya Shaffih Dauda wanalo, wana ile sui Kitalima Cup ya wapi huko Kisarawe miaka hiyo wanalo. Sasa sisi huwezi kututishia vikombe vya mbuzi na ng'ombe. Sisi tunataka tupe makombe yanayoheshimika hata ya ligi kuu. Kama kweli Simba wanajua, wanionyeshe makombe 23 ya ligi. Kelele ni nyingi, vitendo hakuna. Simba ni timu nyepesi. Simba ni timu ya kawaida. Ninakuahidini, Simba haiwezi ikavuka hatua ya makundi safari hii.
Wanakwambia mwaka huu wanaenda kulichukua kombe. Klabu bingwa Afrika.
Simba afikishi pointi 5 kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Acha masiara.
Simba afikishi kwenye kundi atakalopangiwa pointi 5. Na kundi analopangiwa Mungu fundi bwana. Kundi anakwenda kupangiwa nalo Simba, ndugu zangu. Mimi mtakuja kuniona mchawi nyinyi. Nakwambieni mtakuja kuniona mchawi kwa sababu hii ni balaa. Aibu imerudi mjini. Hamsa hamsa salasa, hamsa hamsa al wahidi bahati. Lakini ni salasa hamsa. Salasa hamsa. Twendeni. Mimi mtakuja kuniambia. Mtakuja kuniambia.
Lakini wenzao watakuwa wamefanikisha, wamevuka kwenye ile stage ambayo kwa wanaitaka kuvuka makundi, nyie hamjafika kabisa ambapo wao wamefika.
Tunataka makombe. Hatutaki robo, hatutaki nusu. Makombe. Makombe ya Afrika. Tuna nchi ina njaa na makombe hii ya Afrika. Eh? Hawezi robo ndo nini? Robo umefeli ndio maana unatoka. Yaani alotoka mwanzo na alotoka huku ni sawa, kwa sababu sisi Yanga hawezi kutuambia tumepata hela si bilioni. Bilioni kitu gani? Yanga na mabilioni mangapi? Tuna mabilioni zaidi ya 50 yamekaa tu kwenye makabati. Watu wanachukua tu wanakula hela. Mzigo upo. Sasa bilioni moja sisi tupeleka wapi?
Kuna chama pale Sako.
Hamna kitu. Hakuna kitu. Yaani wale wachezaji wa kawaida. Chama uwanja wake mmoja. Na ndio maana nishawahi kusema mimi Chama namkubali akiwa kwa Mkapa. Lakini Fili pale Simba hawana mchezaji. Na siku Chama anafyatuka kimguu chake kile kimoja kile chwa basi.
Akatuka vipi?
Nakwambia siku Chama sijamwambia siku Chama akifyatuka au akipata yale madonda aliyopata Kanuti yale mmogopa Aucho.
Wewe mwananchi unamuombea mabaya chama. Wewe unaomba itokee.
Mimi siombi kwa sababu wa kawaida.
Sasa na sharaha
Hata nizuia nini? Timu yangu iko kileleni juu.
leleni kwenye ligi.
Kileleni niko NBC Premier League.
Taifa hoi hai.
Kimataifa kwa nani uko kileleni? Mimi nipo kimataifa. Niko shirikisho, yuko klabu bingwa. Kwa tumepishana tu. Of course nasema Chama anacheza mpira akiwa kwa Mkapa. Chama akienda mkoani hamna mchezaji. Na ili uamini hilo, nakwambia kwa kuwa Simba anamtegemea Chama, ni kwamba Fili hawezi kufunga goli mkoani hata moja. Na ndo maana kwa kuwa anajitafuta Simba anacheza mechi zote kwa Mkapa. Ukiangalia katika mechi tulizocheza, Simba amecheza mechi ngapi mkoani? Amecheza mechi moja tu. Mechi zote anacheza kwa Mkapa. Ratiba ili anataka apate flavor, aongoze ligi ili Yanga toke kwenye mstari. Wapanga ratiba wamefeli. Kwa sababu Yanga sisi popote, hata milimani tuko tayari kucheza.
Hata milimani.
Tuko tayari kucheza kwa sababu tuna timu fulani ambalo wachezaji wa majini wapo, wachezaji wa nchi kavu wapo, wachezaji wa kwenye vumbi wapo, wachezaji wa kwenye kapeti wapo, wachezaji wa kwenye viwanja vibovu wapo, wachezaji wa kwenye viwanja vizuri wapo. Ndio maana sisi hatuchagui sehemu ya kupata matokeo.
Okay. Kuna kuwa na kitu ambacho sasa hivi mashabiki wa Yanga huwa wanakuaga wana panic sana timu inapopata matokeo mabaya uwanjani. Tumeona mechi ya juzi na CLUB AFRICAIN pale kwa Mkapa. Kuna baadhi ya mashabiki walikuwa wanaongea maneno mabaya kumkashifu rais.